Utakapopigwa pale msalabani, huyu amuru sasa, kuanzia sasa, mmoja mkono wako wa kulia, mmoja mkono wako wa kushoto. Tafsiri yake ni kwamba mmoja awe mzima, awe na uzima wa milele, ila mmoja aende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema yeye huyu mama Zebedayo kana kwamba yeye ndo Mungu au yeye ndo mwamuzi wa mwisho. Ameenda na majibu kwa Mungu. Muulize Yesu alichomwambia. Angalia Yesu anamwambia, anasema hamjui mnaloliomba. Hamjui mnaloliomba. Kwa nini? Kwa sababu umeenda na majibu. Unaenda unamtafsiria mtu bwana, wewe sasa wewe wa shetani, wewe wa Mungu. Haitakiwi. Muombe Mungu kile unachokistahili wewe. Usiende na majibu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiende na majibu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante. Tunaenda sababu ya tatu. Nimekuambia sababu ya kwanza kulalamika. Sababu ya pili kwenda na majibu kwa Mungu. Sababu ya tatu, hii ndio nisikilize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Turudi kwenye lile somo la waraka. Yakobo 5:16-18. Yakobo 5:16-18. Wakati unafungua hapo Yakobo 5:16-18, na kukumbusha wakati Yesu ameenda mara moja, mara mbili, mara tatu kule kuomba, alikesha siku nzima, usiku mzima kuomba. Alikuwa anakuja anaacha wanafunzi, bwana kesheni muombe, anapandisha mlimani anaomba. Anarudi anakuta amelala, anaamsha, jamani amkeni mkeshe muombe. Anaenda mlimani anaomba, anarudi anakuta amelala. Lakini jaribu kufikiri kitu kimoja. Yesu ni mwana wa Mungu, tunakubaliana? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu ni mwana Yesu ni mwana wa Mungu, aliomba usiku kucha.
Wa Mungu.
Kumbuka hiyo. Yesu mwana wa Mungu alikesha akiomba. Sasa jaribu kufikiri, bosi wako au Yesu tu hivi moja kwa moja, bosi wako anaomba usiku kucha. Yaani Yesu ameingia kuomba jioni mpaka kuna kucha. Je, mimi niombe mara ngapi? Mimi niombe mara ngapi? Wewe uombe mara ngapi? Huyo ni mwana wa Mungu, ameomba usiku kucha. Angalia wanafunzi wa Yesu walikuwa wanalala, anaenda anakuja anaamsha, jamani kesheni muombe, anapandisha mlimani analala. Yakobo 5:16-18 tumefungua.
Amina.
Karibu. Karibu kama umepaona. Kama umepaona soma moja kwa moja. Yakobo 5:16-18. Hapo.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa, na kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Amen. Kuomba hapo hapo tu. Kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
Kwa bidii.
Akiomba kwa bidii. Sasa hiyo ndio sababu ya tatu, ni kutofanya bidii katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunavikosa sana, na hiyo ndio maana yake kinyume cha kutofanya bidii, maana yake umekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Mwenye haki ni mtu ambaye yupo safi, hana dhambi, ametubu, amesamehewa. Yaani pamoja na wewe kwamba una haki, pamoja na kwamba una haki kwa Mungu zote, lakini kuomba kwako kunafaa sana ukiomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona watu wanielewi, naona watu wanielewi. Naona watu hawanielewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu alisema kesheni mkiomba. Na lengo la kukesha kuomba ili msiingie majaribuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo Yesu anasema ili msiingie majaribuni. Ukitaka kusoma Mathayo 26:41 utasoma hapo hapo. Katika Yeremia 33 mstari wa 3 anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni mwaliko. Huu ni mwaliko. Kwani mimi nikiwa naumwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikiwa naumwa, nikasema Yesu, alafu basi napona. Basi, yani Yesu basi. Kuomba kwa mwenye haki kwafaa akiomba kwa bidii. Akiomba kwa nini jamani?
Kwa bidii.
Kwa hiyo tunatakiwa kuweka bidii katika kuomba. Ngoja niwapatie mfano mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapa mifano miwili. Cha kwanza, kipindi tupo kwenye kipaimara, mchungaji mmoja akaniambia unapolala kuna alitoa mfano kwamba kuna mtoto mmoja, yani kuna mtu anapolala anachukua Biblia kama hii. Analala, anachukua Biblia kama hii.
Anachukua pale kwenye ule mto wake anaweka hivi, analala. Anasema usije akamkaba. Usije akamkaba. Usije akamkaba. Kwa hiyo yeye anaamini kwamba akiweka hii Biblia pale wasije akamkaba. Hiyo ipo eh? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikwambie kitu kimoja. Shetani haogopi neno kwa sababu shetani na yeye ana neno. Kumbuka alipomuita Yesu kule alipokuwa amefunga, alisema kwamba jirushe, jitupe tu, jitupe tu huko gorofani, jitupe, kwa sababu imeandikwa atatuma malaika yake kuja kukudaka. Maanake shetani anajua kwamba kuna malaika ukianguka watakuja kudaka. Lakini muulize Yesu alishasema kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani haogopi neno. Jana nilikuwa nasikiliza mtumishi mmoja anafundisha, anasema nzi hawaogopi jiko. Jiko mnalifahamu kama kijai au yale ya mafiga yale au jiko la gesi. Nzi haogopi jiko, ila anaogopa moto ulioko kwenye jiko. Bwana Yesu asifiwe. Nzi haogopi jiko, anaogopa moto ulioko kwenye jiko. Kwa hiyo shetani haogopi hili neno. Shetani haogopi hili neno. Ukimwambia hili neno, anaogopa moto ulioko kwenye hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Moto ulioko kwenye hili neno, shetani ndo ambaye anauogopa. Ukienda saizi kwa mganga ukamwachia hii Biblia, haitamuunguza, haitamtesa, haitamnyanyasa kwa lolote. Ila ukimpa neno lenye nguvu, anasema kila maandiko lenye nguvu lafaa kwa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Fanya bidii, fanya bidii. Mfano wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Fanya bidii. Kuna mwingine Wakristo tuna matani wakati mwingine. Kuna mwingine natamani nipate plain paper fulani hivi. Kuna mwingine amechukua karatasi kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Karatasi kama hii. Akakaa akaandika, akaandika. Ee Bwana unibariki usiku wa leo, nilale salama, niamke salama, wachawi wasinikabe. Amen. Akabandika hapa ukutani. Hapa ukutani kwenye chumba chake. Kwa hiyo akifika analala, anaambia Mungu angalia pale. Analala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo sio Mungu, huyo sio Mungu. Na Mungu sio wa matani kiasi hicho. Anataka ufanye bidii. Anataka ufanye kwa bidii. Na ukitaka ujue namna ya kuomba vizuri, huwa unajitahidi kusoma soma angalau neno mara kwa mara. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe umeweka pale maandishi, unamwambia Mungu asome pale. Hivi duniani kuna watu wangapi ambao Mungu anadili nao? Yaani kuna watu wangapi ambao Mungu wanamuomba Mungu kila siku? Kuna watu wanafunga siku nzima, watu wanafunga wiki nzima, watu wanafunga mwaka mzima. Anafunga siku 40, siku ngapi, anafunga, anafunga na kuomba. Wewe unamwambia Mungu angalia pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio matani kiasi hicho. Mungu sio matani kiasi hicho. Na Mungu sio rahisi hivyo, sio rahisi hivyo. Nilikuwa namwambia jamaa wangu pale Anodi jana, tulikuwa tumepata tukio moja tukasema, yani wewe Mungu mwache tu. Kuna mmoja alikuja pale akaanza kutamka tamka, vijana wanajua watu wanatumia sana maneno vibaya. Wanatumia sana maneno vibaya. Yaani neno hili la Mungu, lakini mtu anatumia sana maneno vibaya. Tukamwambia watu wangejua, tulikuwa tunaongea na kakangu Arnold pale. Tukasema yani watu wangejua ukubwa na uwezo wa Mungu ulivyo. Na hakika hakuna ambaye angemtania Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ni mwaliko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakwambia vitu viwili. Sasa kama na Biblia yako anza kufungua Kutoka 24, 15 na 16. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu kwa sababu moja. Huu mwaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu mwaka unaanza, mzee wa kanisa utawatuliza watoto kule mwishoni. Utawatuliza watoto kule mwishoni. Wakati huu mwaka unaanza, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilianza kufunga na kuomba. Nilianza kufunga na kuomba. Nikasema mimi mwenyewe, nikasema angalau kwa wiki mara hii moja.
Angalau kwa wiki mara kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hiyo miezi hapo katikati ikapita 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 ikapita. Endelea kufungua Kutoka 24, usisahau. Endelea kufungua Kutoka 24 hapo. Miezi ikapita ikapita ikapita. Sasa utaniambia nyie mtaniambia tarehe 11 mwezi huu ilikuwa Jumaa ngapi sijui. Na hisi ilikuwa Ijumaa. Ilikuwa Jumatano kitu kama hicho. Tarehe 11 mwezi wa 5 hapo. Tarehe 15, tarehe 11 mwezi huu wa 5. Ukumbuke nimeanza kufunga mwezi wa kwanza mwaka huu. Nikawa nimejiwekea ahadi yangu kwamba mimi angalau nifunge mara moja kwa wiki. Lakini hiyo mifungo yote ilikuwa kawaida tu inapita, majibu napokea kawaida, naomba kawaida. Lakini nikwambie kitu kimoja. Tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka huu, mwezi huu, manake ilikuwa Jumatano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia Mungu alivyo wa ajabu. Jumanne kuna mtu nilikutana naye ana vidonda vya tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Jumanne akanambia naumwa. Nikasema sawa. Nimwambia mimi sina chochote. Mimi huwa naamini kwenye vitu. Nikanunua dawa, nikaziombea, nikampatia akanywa. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano Roho Mtakatifu akaniambia ombea vidonda vya tumbo. Kwa sababu ilifika wakati vidonda vya tumbo vinapata hata watu wa umri mdogo. Akati tulizoea labda watu wazima na nini zamani huko. Na vidonda vya tumbo ukifuatilia hakuna dawa maalum kwamba ndio hii, ukienda hospitali moja kwa moja unapona. Maana nienda hata kwa yule nurse maduka la madawa ananiambia, "Sasa yani hapo utapata tu za kutuliza maumivu tena gharama kweli." Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Jumatano Roho Mtakatifu akanisemesha kuhusu habari ya kuombea vidonda vya tumbo. Nikaanza kuomba. Nimeomba ile siku, nimeomba ile siku. Siku haikuisha. Ule mfungo wangu ulikuwa unaanza saa 1 asubuhi, nilikuwa na madakika hivi na saa 1 jioni, maana ni masaa 12 ya mchana yote. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hivi ili angalau hata mwenyewe upate hamu ya kufunga au ya kuomba. Kabla saa 1 haijafika, saa 12 nakutana naye yule mtu. Unajua mzima. Mzima, yani mzima, yuko vizuri. Namwambia vipi? Ananiambia yani ndugu yangu, nashukuru. Sasa mwangalie Mungu alivyo mkuu. Nikamwambia vipi, haumii? Maumivu hamna? Ananiambia nimepona kabisa. Dawa nishamaliza. Nimepona kabisa, sina maumivu yoyote. Sasa nataka uangalie ukubwa wa Mungu uko hapa. Yule mtu sikumwambia kama nakuombea. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sikumwambia kama nakuombea sasa upone vidonda vya tumbo. Yeye mwenyewe huko huko alikokuwa amepona, amekuja kuniambia Bwana, nimepona, niko salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwangalie Mungu alivyo mkubwa. Sikumwambia kama Bwana nakuombea vidonda vya tumbo upone. Mimi nimwacha tu huko huko, nishampatia zile dawa jana jioni akaendelea na maisha yake. Lakini yeye mwenyewe jioni akaja akaniambia, ndugu yangu, nimepona, niko salama. Namshukuru Mungu. Nikasema sasa hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyo ndio Mungu ambaye mimi namtumikia. Huyo ndio Mungu nayemuomba. Huyo ndio Mungu naye muabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikwambia ufungue kwenye Kutoka 24:15 na 16. Maana yangu nitaka uangalie wakati Musa ameitwa na Mungu kule mlimani. Lengo la Mungu kumuita kule mlimani ilikuwa ni kumfundisha, kumpa mbao zile mbili za amri 10. Lakini angalia, utaona Mungu alinyamaza siku 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alinyamaza siku 6 kimya. Kimya, yani ameenda Mungu Musa kule mlimani, amefika amekaa, wingu la utukufu wa Mungu limemzunguka, lakini Mungu amenyamaza. Hasemi chochote. Kwa nini alikuwa amenyamaza? Alikuwa anaiandaa nafsi ya Musa kupokea yale ambayo Mungu anataka. Kwa sababu anapopandisha Musa kule, naye ana mambo yake, ana mawazo yake, ana fikra zake, ana tamaa zake, ana hamu zake. Kwa hiyo unapoenda kule, Mungu anataka utulie, anataka ubadilishe, uache yale ya kwako, umsikilize yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo hapo Mungu na mimi yalivyonikuta hayo, nikamshukuru Mungu nikasema sasa kumbe Mungu kutokea mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka hii tarehe 11 ndio unakuja unanijibu live. Maana ile ilikuwa live kwa sababu hiyo siku kabla sijamaliza mfungo majibu yakaja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikutana na mtu mwingine, ngoja niwaambie kitu. Nilikutana na mtu mwingine Jumamosi. Anatoka kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa Jumamosi. Anatoka kwa mganga. Akatibiwa vidonda vya tumbo hivyo hivyo. Umeona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi akasema bwana, nikamuuliza vipi, anambia nimetoka huko. Wapi? Akusita, akaniambia bwana nimetoka kwa mganga fulani. Nini vidonda vya tumbo? Amekusaidia bwana, amesema hela hamna. Hela ndogo. Wanatakaje? Sijui malaki ngapi, mimi na hela 100 tu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwaje? Anasema yani mimi sasa hivi nimeshachoka ndugu yangu. Yaani nimeenda kwa waganga wengi wamenilia 200,000, sijui laki ngapi huko. Nikamwambia tulia ndugu yangu. Mimi nitakuonyesha njia. Unajua nilimwambiaje? Nilimwambia mimi nitakuonyesha njia. Jumamosi ilikuwa ilipita hivi. Jumapili asubuhi nikampigia simu nikamwambia ndugu yangu twende kanisani. Nilimwambia twende wapi? Kanisani. Hiyo siku alikuja kanisani. Alichangamka. Hey, alichangamka mchangamko mpya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumbuka mtu ana vidonda vya tumbo na wenye vidonda vya tumbo wanajua, yaani anajua hii ni maumivu yake. Yaani maumivu sio yale maumivu ya tumbo ya kawaida, sio maumivu yale ya njaa, ya vidonda, yaani vidonda vilivyo tumboni. Kumbuka kulikuwa kuna hivi. Maumivu ni makali, lakini alipokuja ibadani, mimi nilimwambia nitakuonyesha njia. Na bahati nzuri tunamshukuru Mungu alitii. Nilimwambia akuja kanisani akaja. Alichangamka mchangamko mpya. Lakini namshukuru Mungu nikasema wewe Mungu wewe unajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikajua kabisa Mungu ametenda. Nilimwambia Mungu kitu kimoja. Nilimwambia Mungu kupitia Zaburi nikamwambia Mungu, nimekukimbilia wewe Bwana nisaidike. Nimekukimbilia wewe Bwana